Now, Samburu County aims to end drought by 2022. The National Drought Management Authority has launched a long-term program to mitigate drought emergencies, which focuses on educating communities on intervention methods at the project. On intervention methods at the project launch, County Secretary Stephen Letinina said the county government had set aside 95 million shillings for this and next year for relief food. Long-term and sustainable projects such as bee-keeping and planting grass for livestock will be considered. The NDMA affirms that with the right education and support, Samburu County can feed itself without relying on donors.
Hapo pia mbeleni mambo mengi tukireact, tulikuwa tume concentrate so much kwa mambo ya relief food, na pia mambo ya drought tulikuwa tumewachia donors na projects ndogo ndogo hapa na pale, na pengine sekta hapa na pale kutackle drought, na hizo zilikuwa shortcomings. Lakini sasa first and foremost government inataka concentrate kwa long term sustainable development.
Ile elimu tulipata hapa leo, haya, nafikiri njaa itafukuzwa kama iko mvua. Kwa sasa hii watu wamelima, tunaona mahindi iko.